Aya Ashura, Ashura kiuno.
Kamote, nimekupa pikipiki sasa hivi umegonga mtu. Bora ungegonga mtu banki, umemgonga bosi wangu. Wewe uogopi?
We kelele we. Afu kila siku naambiwa wewe hauna akili, afu leo ndo naamini. Nakwambiaga vipi kuhusu hii pikipiki yangu?
Bosi, mimi kiukweli naomba unikumbushe, kwa sababu wanadamu tumeombewa mambo matatu. Naomba nikwambie mawili kwa sababu moja kwa sasa halifai. Tumeombewa kusahau na kukosea. Kwa mimi nilikuwa naomba unikumbushe, kama nimekukosea nikuombe msamaha.
Kila siku nakwambia pikipiki yangu simpe mtu dei waka. Na una siku ya pili leo hujaleta hesabu. Na nikikupigia simu unaniambia niko kwenye bodaboda, leo naikuta bodaboda yangu iko njiani. Ilikuwaje mpaka nampa bodaboda huyu?
Bosi wangu, niko chini ya miguu yako, naomba unisamee, nimekosea. Huyu hapa mimi alikuja nyumbani akanifuata akaniambia, bwana, mimi mwenzio sielewi leo. Kwa mimi kama mwanaume nikaamua kumsaidia, akaniambia ataniletea hesabu. Kwa mimi nitaka akinipa nikuletee bosi wangu, naomba unisamee.
Eti naomba msamaha. Pikipiki yangu bado mpya ikiharibika. Unajua mimi nimeipataje hii pikipiki? Naomba ashuke kwenye pikipiki yangu anikabidhi pikipiki yangu sasa hivi hapa.
Basi tumalize mzizi wa fitina. Usikuta hapa mimi ndo mwenye nukusi. Sijaoga toka asubuhi hata hivyo, siwezi kushangaa. Nipe 2000 au kama unaendesha mwenyewe endesha. Ila ukinipa 2000 maana yake nakuendesha pikipiki yako hadi nyumbani. Walau nipate chochote nihurumie mtoto mwanamke mwenzio.
Nimesema shuka.
Basi shakuwa mengi.
Kamote, riziki kama imeisha imeisha tu. Kiukweli shuka, sasa tukatafute pengine.
Nashuka sipingi.
Mnaleta mambo ya kijinga kijinga hapa. Mimi najua pikipiki nimeipata vipi. Ala mjomba. Huyu bodaboda wangu ananichanganya. Hivi nimemkuta hapa njiani nimempokonya pikipiki. Kwa hiyo nilikuwa naomba uje hapo kwa Muhaya hapa, uje unichukulie pikipiki yangu niipeleke nyumbani nikaifungie.
Odi. Odi odi odi.
Welcome. What do you want to help me?
Samani mtoto. Kuna mtu mnaye namuulizia anaitwa Kichwa Ududu, nimemkuta?
My uncle? I don't know where it's going, and it's not tell me where it's going. Who are you, by the way?
Ah, bwana shida yangu Kichwa Ududu kama yupo bana mambo mengi Kiingereza mimi shule sijasoma mwenzio. Bora tu niambie kama yupo, kama yupo nijue, kama yupo ili niondoke.
What? Please speak English. I not understand if you talk Kiswahili.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Wewe Ibra vipi?
Ah, afadhali Kichwa Ududu uvarudi rafiki yangu.
Wewe. Yaani kama umekuja kufuata pipa, yaani silitoi mpaka unipe pesa yangu. Yaani nielewe mwanangu. Bi mkubwa wangu mwenyewe kashanisema sana kuhusu pipa lakini sijamuelewa.
Kwani mbona kila kitu wewe unavyozania kila vitu yani ni shari rafiki yangu, kuna mambo mengine ya msingi na ni hela. Sikiza nikwambie, mimi kuna mtu kanitumania salamu. Salamu inabidi zikufikie wewe. Sawa, ila mimi simfahamu. Ila naomba tuchukuzane nikupeleke.
Wewe. Hebu acha kunichanganya bwana. Wewe mtu ananiita mimi mtu gani? Yaani mtu ashindwe kuja hapa kwenye uwanja wa Ashura Kiuno kuagiza wewe, afu ashindwe nani huyo?
Eba, mimi simjui, lakini yule mtu unavyomuona ni mtu salama tu, wala hana ushari kwako na anavyoonekana hata hana shida yote na wewe. Kwa hiyo kabadilishe fulana twenzetu, mambo mengine yaendelee.
Ah, nisubiri dakika moja nenda kubadilisha nguo.
Poa, usiweke basi.
Uncle, where do you going after the move at your room?
Wewe, kama huwezi kuufunika huo mdomo wako huo, nitaushona na uzi. Unijui kama mimi ndo kichwa ududu. Nitakuonyesha uchenjeu.
Uncle. Anyway, let's leave that one. Uncle, what is your name and where do you live?
Ah, usinichanganye. Sina haja na wewe. Nenda ndani kalale.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Sasa mama ndo nini sasa? Mimi naenda kule mjumbani siwakuti. Ndio mnafanya nini? Alafu nimekuta limama kule linaongea maneno kijinga jinga nini nimelimind. Ah.
Mimi nimekupigia simu. Simu imeita, haukupokea. Tukae pale pale.
Sasa mama mimi simu nilipokea lakini.
Umepokea wakati umefika pale nyumbani.
Ah bwana. Mimi nimepata maandazi, chapati na sambusa nimekosa.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura.
Za saa hizi.
Eti za saa hizi. Kazi kuchukua naume za watu tu.
Kwa nini unanitafuta mwanangu? Unanitafuta nini? Unatukuta hapa tumejikania ile saa hizi kujifanya wewe mwanamke sana. Kama manyonyo na mimi Ashura Kiuno, manyonyo yapo. Haya. Kitu gani? Mwizi mkubwa.
Unajua mimi nilikuwa napitana yangu tu. Wala sikutarajia kama nitakutana na nyinyi. Nina kazi zangu za kufanya.
Aya Ashura, Ashura Kiuno.
Hebu subiri kwanza. Sisi hatuna kazi ya kufanya. Wewe ndio mwenye kazi ya kufanya, si ndio? Na sisi tuna kazi ya kufanya kama wewe, lakini wewe kazi yako tunaijua ya kuiba wanaume wa watu. Kutuambia sisi mimi na kazi zangu sijui na nini, si dharau hizo eh? Unaleta dharau kusema sisi utatufanya nini? Basi tutakupiga.
Hey! Hatasa! Hatasa! I am bad man. Mna nini hapa? Alafu nyinyi ugomvi wenu utaisha lini?
Utaishaje? Wewe kila siku mwanangu unamsaliti, unaenda kwa huyo tu kunyema wako. Utaisha vipi na wakati chokochoko na kuchogonyoa watu unachogonywa wewe? Unaenda kuuliza, unauliza nini? Sasa tushagundua. Mumeagana sana, mlikuwa wote. Wewe umetokea huku na njia moja wote mmetokea huku. Usikute mnatuchanganya akili, mlikuwa kwenye mjumba. Sasa mimi naenda kumkagua kisuguni, nikiuona mchanga hao majani mliofiliki sana. Mtanitambua.
Kamote.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura.
Sasa sikia nikwambie. Ni hapa nina jambo langu cha kufanya na kuomba. Wacheleweshe, wacheleweshe, ikiwezekana wapigane. Mimi naenda nyumbani narudi.
Sawa, hamna shida. Wewe nikuulize kitu we mama. Aya. Wewe hapo mbona nionea wivu kuliko mwanao?
Kichwa dudu. Madam ndo alikuwa anakuita. Madam, naweza nishamaliza kazi yako. Ulikuwa unamhitaji huyu hapa. Acha mimi nikae majukumu mengine.
Habari yako kijana?
Mzuri.
Najua hukutegemea kukutana na mimi hapa. Kwanza kabisa, naomba kujua binti yangu anaendeleaje.
Ni mkubwa. Yaani mpaka mimi unaniona nimefika hapa, it means binti yako iko salama. Laiti kama angekuwa sio salama nisingeweza kuja.
Sasa naomba unisikilize vizuri. Nimekuita hapa, kuna jambo moja nataka tukubaliane mimi na wewe.
Jambo gani hilo?
Mwanaume huwa haogopi pesa. Na hii pesa sio ya moto. Ni pesa halali kabisa ya Kitanzania. Na ni shilingi 1,000,000 kamili. Chukua kijana, usiogope. Sasa naomba unisikilize vizuri kijana. Hiyo pesa niliyokupatia unaweza ukafanyia nayo biashara. Na ukiwa makini inaweza kukutoa kimaisha. Sasa ninataka mimi na wewe tukubaliane jambo moja. Ili hiyo pesa iwe halali yako, ninahitaji unifanyie kitu kimoja. Naomba uniletee binti yangu Zai pale nyumbani leo hii. Na kama sio leo, kesho mapema sana naomba nimkute Zai nyumbani.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Mke wangu, mke wangu, njoo.
Kuna nini tena?
Njoo.
Aya, kuna nini tena?
Sasa sikia mke wangu. Kwa mikono yangu hii miwili, mimi na Kamote. Wale wapumbavu walokupiga juzi tumewateka. Nimemwacha Kamote kawashikilia.
We, tena tusichelewe. Twende sasa hivi. Twende.
Tulia. Hatuwezi kwenda sisi wenyewe wawili. Lazima tuwe hawa watatu. Tumtafute shangazi, tuenze naye. Japo shangazi naye simuamini, mikwala mingi. Ila yule atatusaidia hata kuang'ata.
Shangazi ipo kwake tu tumpitie. Tunaenda huko, tunaenda hivi.
Twende huko.
Aya, twende.
Mume wangu.
Tena wahalali kabisa. Nasikitishwa sana mke wangu Mama Zai. Tena nasikitishwa mno kuona unachukua majukumu wewe peke yako binafsi. Umemwita yule kijana tena ukafanya naye mazungumzo unavyojua wewe bila hata kunishirikisha mimi. Lakini bado kama haitoshi, pamoja na unafuu wa maisha tulionao mimi na wewe mke wangu, unadiriki kutoa pesa ndani na kwenda kumpa yule kijana hovyo. Sasa pesa inakujaje hapo? Mama Zai, pesa ni ya moto. Pesa ni ngumu mke wangu. Pesa inauma. Pesa haipatikani kama unavyofikiria wewe kiwepesi tu kwamba kwenda kumpa mtu shilingi 1,000,000. Umenikosea mke wangu.
Baba Zai, mimi ni mama. Nina uchungu na binti yangu Zai. Zile pesa nilizompa yule kijana hazina thamani kushinda binti yangu. Na usichokijua, vijana wengi wa sasa hivi wanaangalia sehemu yenye unafuu wa maisha. Hivyo basi, kama yule kijana alitaka kuingia kwenye familia yetu kwa ajili ya maslahi yake binafsi ya kipesa, nimempatia zile pesa ili zimsaidie ajikwamue kimaisha. Mume wangu, huwezi kufananisha pesa na utu. Narudia tena, hauwezi kufananisha pesa na binti yangu Zai.
Nisikilize Mama Zai. Hiyo yote ilipaswa unishirikishe mumeo. Na kama ulidiriki kutoa pesa ndani na kumpa yule kijana, binti yetu yupo kwake, ni sawa. Maamuzi yote niliyoyafanya mimi nilifanya kwa lengo la kujenga. Kama yeye alimwona mbora yule mzinifu mwenzie, ndio maana nikaenda kumkabidhi yule mzigo ili atakapoweza aweze na atakaposhindwa atarudi kwetu sisi wazazi. Umekwenda kutengeneza, umekwenda kubomoa. Umetengeneza mtarimbo Mama Zai. Mramba asali harambi mara moja mke wangu. Na ikiisha ile 1,000,000.
Kwa hiyo unataka kusemaje labda Baba Zai? Kitendo cha kumchukua Zai kumpeleka kwenye ile familia ya uzinifu ili akaendelee kuzini, ndio umeona umefanya jambo la maana? Umekosea sana Baba Zai. Na mababa wengi wenye akili za kipumbavu kama za kwako huwa wanafanya hivyo wakijua wanajenga, kumbe wanabomoa.
Eh!
Mimi naongea mama Zai na wewe unaongea. Tena unanipandishia sauti mke wangu. Nani mwanaume? Arrijalu kawamuna la nisai. Mimi ni msimamizi wako wewe. Mimi ni amiri jeshi ndani ya nyumba yangu.
Baba Zai unanipiga.
Tulia. Jirani! Jirani kulia. Ndawapiga ni. Ehe, nyie mambwa nyinyi mnajifanya ajenda kuwapiga watu eh. Sasa tumefika. Yaani leo mtakoma.
Ha? Kisturi.
Udugu wangu wa miaka mingi jamani.
Milima kwa milima haikutani, lakini binadamu ukaa ukutana. Leo tumekutana mdogo wangu.
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa kwa wapi?
Shangazi! Sasa ndio nini bwana? Si tumekuja kwenye ugomvi wangu aliyonipiga siku zile alafu naleta undugu hapa. Sikia mwanangu nikwambie, kama mtu mwenyewe umegombana naye, udugu wangu, dada yangu wa miaka mingi, ujue wewe ndio umemchokoza. Mbona huyu anaga ugomvi na mtu? Eh? Tena usitokijua mwanangu, huyu zamani alikuwa danga la baba yako.
Shangazi, hapa tumekuja kufanya ugomvi. Acha habari za udogo. Vua nguo tupigane.
Mkeko, kwani kila mtu kugombana naye? Eh? Kwenda huko.
Sikiliza mdogo wangu, usiwafate watoto wao, tuondoke kwanza tukapige stori ya miaka.
Hey! Wewe mtu anataka udugu wangu.
Sasa sikilizeni kitu kimoja, nimewaza. Wakati hao wanapiga stori, hayo maandazi hayo, we dada ungegawa moja moja tujilimbwase.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Leo Ashura Kiuno atanikoma leo, nampiga vyuku mpaka aseme basi. Nasikia, oh, mwanangu umekuwa, mwanangu umekuwa. Baba mkwe. Hey, leo vipi leo kule mama mkwe kanipa hela hizi hapa hizi. Na wewe vipi utakuniongeza? Aya baba mkwe nifute jasho.
Hebu acha upumbavu mjinga wewe. Nani baba yako mkwe? Mimi mkweo? Mkwe wa uzinifu. Umtie binti yangu mimba, umzini na bado upewe pesa. Hata yale maneno mazuri aliyokuwa anakuambia mke wangu alikuwa anakuadaa tu. Siwezi kuwa mkweo na wala sina wako wazinifu. Sasa naomba unipatie hiyo pesa shilingi milioni 1 aliyokupa mke wangu. Nachola huu mstari. Laiti kama utavuka bila kunipa hiyo shilingi milioni 1, nahitaji kuuona wanaume wako. Wewe unachukulia pesa inapatikana kirahisi. Pesa ni ngumu mpumbavu wewe. Naomba nipatie hiyo pesa. Nisikilize mpumbavu wewe. Pesa haipatikani kizembe kipumbavu kama unavyofikiria wewe. Inatafutwa kwa akili na maarifa.
Uje upewe pesa bure tu, umzini binti yangu. Unajikuta mwenye bahati. Hata huyo Mungu anayetoa bahati, huwezi kupata bahati mara mbili kama unavyofikiria wewe. Fafurukuti hundafe. Mtu mweusi kula chakula kwa mkono.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Yaani katika maisha yangu sija kushika milioni 1 tangu nizaliwe. Yaani leo nashika dakika 5 napokonywa. Au ba mkweje au kweli, yani sijapenda. Tulia, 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 leta PC hiyo.
Wizi, jamani nimeibiwa.
Ndugu yangu, una matatizo gani wewe unafanya kazi za kuriski maisha yako? Utakuja ufe, tatizo nini?
Mwanangu, unajua nimeiba laptop kwa sababu gani unajua? Hapa nilipo nadaiwa kodi. Achana na kodi hadi hela matumizi katika wiki hii sina. Yaani nimeiba hii laptop nikauze nipate hela ya kulipa kodi na hela ya kula.
Aha, kumbe tatizo ni hilo. Njoo nikupeleke chimbo la kuuza laptop. Njoo. Ah, sister.
Karibuni Mcha Mungu Kompyuta.
Ah, samani, ndugu yangu hapa na shida yake, hebu msikilize kwanza.
Dada yangu, kama alivyosema ndugu yangu, nimekuja na hii PC yangu hapa nauza. Yaani nikapate kulipa kodi, nipate na pesa matumizi.
Unaiuza shilingi ngapi?
Yaani leo yangu ukinipa milioni 1 tu, najua kabisa itanitosha kwenda kulipa kodi na nitapata pesa matumizi.
Milioni 1?
Mbona unastuka?
Laptop kama hii na hiyo milioni 1 yako unaitaka wewe, hapo unapata laptop 7. Yaani sisi hapa Mcha Mungu Kompyuta tumeamua kuleta mapinduzi ya hali ya juu. Sio kompyuta tu, tumeamua kuleta na laptop zenye ubora wa hali ya juu kwa bei nafuu, kwa matumizi ya library, maofisini, hata kwa wanachuo. Hapo unapata. Fika Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, ama ufike katika kanisa la KKT. Piga namba hizi hapo. Tunakufuata, tunakuleta ofisini kwetu, unapata laptop yako.
Wewe hata kama hapa Mcha Mungu kompyuta laptop kama hii unaipata kwa shilingi 150,000, 170,000 hadi 200,000. Mtaani nitauza shilingi ngapi?
Yaani unajua hapo hamna 20,000 unapata.
20,000? Sijui yule mpuzi lompola pale yupo, tumrudishie tu PC yake.
Mcha Mungu kompyuta ndo mkombozi wake. Yeah.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,